Pride.
Mkali wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Diamond Platnumz amedokeza kwamba hali sasa ni shwari kabisa kati yake na mwimbaji mwenzake anayedaiwa kuwa hasidi yake wa muda mrefu Alikiba. Jana Jumapili, bosi huyo wa lebo ya WCB kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka wazi wimbo wa Alikiba anaoupenda zaidi. Diamond alikiri mapenzi yake makubwa kwa wimbo wa Asali ambao mwenzake huyo aliutoa mwezi Septemba mwaka jana. Na nukuu maneno yake, "Favourite", yani akimaanisha wimbo pendwa, Diamond aliandika chini ya picha ya bango la wimbo huo Alikiba. Wengi wamechukulia hatua hiyo kama ishara kuwa Diamond hana kinyongo dhidi ya mwimbaji huyo. Wanamuziki hao wawili wa Kongo wa Bongo Flava wamekuwa wakidaiwa kuzozana kwa muda mrefu na mara kadhaa wamekuwa wakionyesha wazi ugomvi wao. Katika wimbo wake Wanawaza aliyoutoa mapema mwaka jana, Diamond alikiri kuwa baada ya kuwaza kwa kina aligundua kwamba yeye na Alikiba wanatofautiana katika mambo madogo madogo kama mashabiki na umaarufu. Na nukuu maneno yake, "Niliwaza leo nishawaza jana, mimi na Kiba ugomvi nikagundua ni ushamba na ujanja kugombania mashabiki," aliimba Diamond. Bosi huyo wa lebo ya WCB alibainisha zaidi kuwa amekuwa katika tasnia ya muziki na hajishughulishi tena na masuala kama hayo. Mwezi Machi mwaka jana, Diamond alisema kwamba yuko tayari kufanya kazi na Alikiba endapo fursa itajitokeza. Diamond alisema usimamizi wake umejaribu kuwasiliana na Alikiba ili wafanye kazi pamoja. Na nukuu maneno yake, "Nishapiga simu kwa management yake tukitaka tuandae show. Nilishamwalika kwenye show zangu kabla hata ya Wasafi Festival. Mimi sina noma, yani fresh tu," alisema Diamond. Wakati huo huo, Diamond aliwashauri wasanii wenzake kukoma kuunda migogoro midogo midogo kati yao ili kutafuta umuhimu. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Halifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.